We naye simu umeacha wapi?
Simu ipo kwenye chaji alafu nimeiweka silence. Kwani vipi?
Yaani nimekupigia muda mrefu mpaka nimechoka, ikabidi nije tu mwenyewe kukupa hizi taarifa.
Taarifa gani tena?
Rafiki yetu Malaika kafiwa na mama yake, hivyo kwenye kikundi tumeamua kukodi kosta ili wanakikundi wote twende tukahudhurie msiba kijijini kwao.
Jamani, mbona imekuwa ghafla sana? Si wiki iliyopita Malaika ndo ameenda kumuuguza akasema anaendelea vizuri.
Ndio hivyo leo kampigia mwenyekiti na kumpa taarifa za msiba.
Sasa na hiyo safari ni saa ngapi?
Walisema saa 7:30 watakuja kutupitia hapa kwako.
Kwa hiyo bado kama nusu saa ndo waje.
Ndiyo, we nenda kajiandae haraka.
Habari yako Shem?
Salama tu shemu, kwema?
Kwema, nimesikia mnajadiliana kuhusu safari. Mnaenda wapi?
Bebi, Malaika kafiwa na mama yake, kwa hiyo tunatakiwa kwenda msibani kijijini kwao.
Na mkienda huko mtakaa siku ngapi?
Kwenye kikundi tumekubaliana tukae siku 3 ili tumfariji mwenzetu.
Siku 3? Hizo ni nyingi sana baby. Sasa mimi unaniacha katika hali gani hapa?
Sijakuelewa bebi, unamaanisha nini?
Usijifanye uelewi bwana. Au unataka nichepuke alafu baadaye unilaumu?
Basi nimekuelewa bebi. Mona, naomba unisubiri kidogo nikamhudumie shemeji yako, halafu ndo nijiandae kwa ajili ya safari.
Jamani cha usiku, yani unaona kabisa muda hautoshi, alafu unataka kwenda kumhudumia mpenzi wako. Sasa utajiandaa saa ngapi?
Usiwe na wasiwasi, sitochelewa kwa sababu shemeji yako sekunde 10 tu zinamtosha.
Kuna wanaume hawana aibu jamani.
Kwa nini?
Sasa hizo sekunde 10 ndo zilikuwa zinamfanya kutishia kuchepuka.